Ngoja ngoja kidogo, unajua hii Kenya haifai uharakishe vitu. Naenda step after step na step step step. Hata mimi siwezi patana nawe na nikuoe leo, so natulia eh. Cheza kama like 6 months hivyo ndio nifikirie kuoana hivyo.
Huddah ni type yako?
Of course.
Okay. Bradley amesema Huddah ni type yake, lakini Huddah anamtaka bado anafikiria fikiria. So umejipatia muda gani labda ndo umpatie jibu kama ni yes or no?
Maybe November nikirudi Dubai.
Hiyo yote Bradley, na akichukuliwa na mtu mwingine na ni mtu umesema ni type yako?
Kenya kugongewa ni constant.
Aha.
Unafaa ukae ukijua hivyo.
So uko sawa kugongewa?
Si nitamjibu nikienda Dubai. Sana kaa Dubai, pia mimi naenda Dubai.
Aha.
Mi kitu ya kwanza niko na manager wawili.
Okay.
Niko na Frank, niko na Trevor. Kama Dubai nilienda na Frank, Trevor akabaki Nairobi. Hivyo yani unauliza mtu unajisikia kwenda, kama hajisikia unaenda mmoja unaacha mmoja. Hizo unajua kwanza mimi niko na simu tatu, kuna simu ya content, kuna yangu. Hizo messages manager ndo anajibungu.
So wale warembo wanajibiwa, si Bradley anajibu, ni manager.
Kuna sometimes zenye najibu, kuna zenye manager anajibu.
Okay. Sawa sawa, labda tukimaliza, zungumza na Mulamwah, at least a message to him na mamaneja wako wenye wamekusupport kufika mahali umefika.
Mi kitu ya kwanza narudishia Mulamwah shukurani. Mulamwah ni mpoa, ni msana ajituma, unaona? Lazima ajitume hivyo. Ndio maana tumekuja kumsupport kama ndugu yetu. Maybe hii ameweka show kama ya leo, unaona? Hata kama ameweka show, utapata next anaweka show kubwa, unaona? Na atachukua ma-influencer wote watakuja show, unaona? Aendelee kujituma hivyo. USA anaenda kwa act movie, India anaenda kwa act movie, hivyo tu.
By the way, tell us more about hiyo movie unaenda kuact Hollywood. Hata yani, hey Bradley, levels ni action movie ni gani?
Ni Hollywood.
Aha. Okay. Hey guys, hope you're doing great. My name is Trudy Kitui, of course, the queen of content, and we are here as Kenya Online Media with Bradley. Tunataka tupige story naye tujue ako vipi. And by the way, amekuwa na birthday. First of all, happy birthday.
Happy birthday tu.
Uko aje?
Niko poa, labda wewe.
Mi niko poa. Leo tuko hapa juu ya Mulamwah. Tungependa tuambie maybe what you love about Mulamwah and maybe what are you expecting? Ni leo una expect nini?
Unajua Mulamwah ni best yangu, kitu ya kwanza. Lazima nikuje nimsupport kwa juu pia mimi kuna siku nataka support yake. Lazima tukuje tumsupport na but anafanya kazi poa. Pia tumsupport kama Morio, kama best mwenzetu, unaona?
And Bradley, adding kuongeza mwaka mmoja kwa maisha yako inamaanisha nini, na maybe ni kitu gani, zawadi gani umepata kubwa ambayo inakufurahisha kama birthday gift?
Birthday gift yangu ilikuwa date 16, alafu kwanza nilikuwa nimekaa kwa industry one month, one year. Sasa hiyo ndio kitu ilinifurahisha nayo. And then alafu after hiyo kwanza birthday yangu hata nilifanyia Nairobi, but naenda kufanyia on Tuesday ingine Mombasa.
Oh, unaenda Mombasa?
Naenda Mombasa Tuesday.
Okay. Still tu hapo kwa birthday. Before your birthday tulikuona ukihang around na Huddah Monroe, mtu ambaye mrembo ambaye si kila mtu anaweza mfikia, lakini tuliona Bradley akimfikia Huddah, tunaona pale mmeshikana mkono, tunaona kwenye madeals pale. Tungependa kujua mna uhusiano gani na Huddah? Are you dating Huddah? Are you guys planning to date ama form ni gani?
Form. Sasa si date, but Huddah ananitaka, but bado nafikiria fikiria hapo.
Anakutaka?
Bado nafikiria fikiria.
Bradley, tupatie za ndani. Unasema Huddah anakutaka, Huddah Monroe.
Lakini bado nafikiria yes or no.
Ehe. So reason kubwa ambayo inafanya labda umekuwa na tashwishi kidogo kumkubali kwa sababu anakutaka. Wewe ni msichana mrembo sana na kila mtu angependa kuwa naye. Ni nini ambayo inafanya maybe unagoja goja kidogo?
Ngoja ngoja kidogo, unajua hii Kenya haifai uharakishe vitu. Naenda step after step na step step step. Hata mimi siwezi patana nawe na nikuoe leo, so natulia eh. Cheza kama like 6 months hivyo ndio nifikirie kuoana hivyo.
Huddah ni type yako?
Of course.
Ehe. Okay. Bradley amesema Huddah ni type yake, lakini Huddah anamtaka bado anafikiria fikiria. So umejipatia muda gani labda ndo umpatie jibu kama ni yes or no?
Maybe November nikirudi Dubai.
Hiyo yote Bradley, na akichukuliwa na mtu mwingine na ni mtu umesema ni type yako.
Kenya kugongewa ni constant.
Aha.
Unafaa ukijua hivyo.
So uko sawa kugongewa.
Si nitamjibu nikienda Dubai. Sana kaa Dubai, pia mimi naenda Dubai.
Aha. Okay.
Okay, we are here actually, Nelly from Tumbili Media. Na leo tuko na Brady hapa, and actually, Brady, I just wanted to ask you, you've actually gotten to work with so many brands right now, especially that you went to Dubai. How do you feel about that?
Dubai, unajua Dubai iko poa. Kwa Dubai tukaenda tena, unajua Dubai wale watu ni masuperstar, unajua?
Mm,
Wale watu wanaamini wewe vile unaamka unafikia kunywa chai au unaamka unafikia vile utafanya content.
mm,
Kama Dubai tulikuwa na shoot content ngapi? 20 per day. Na hiyo 20 per day ata post content kama 8, unaona?
okay.
Sasa wale wanainamia wale ni masuperstar.
Mm. Okay, so any deals zenye umesign so far this year?
Main branch ni Kush Motors.
Okay.
Alafu Adequate Safari.
Mm.
Hizo zingine ni nyuma ya tent.
Hizo zingine nyuma ya tent.
Na Bradley, wewe ni mtu ambaye umekuja kwa industry juzi sana, lakini kazi yako ni safi, umegrow like haraka haraka. What do you think unafanya yenye inakusaidia kugrow haraka kuliko juu kuna wenye walikuja mbele yako lakini bado wako mbali sana?
Sana.
Lakini looking at you, una sign na brand kubwa kubwa. Ni nini maybe unaweza ambia watu imekusaidia kugrow haraka hivyo?
Kwanza hiyo tushukuru Mungu, ni mambo ya Mungu. Si mimi napanga, Mungu ndo anapanga. And then discipline ndio inafanya kila kitu. Unaweza kosa kuwa na discipline na ukuwe celeb unaitwa kusaidia, unaona?
Mm.
Discipline, kama mtu anataka kila kitu fanya hivyo vile anataka. Na management poa.
Okay.
Unaweza kuwa na management kumbe si poa.
So how has it been working with Trevor as your manager? As your manager?
Mi kitu ya kwanza niko na manager wawili.
Okay.
Niko na Frank, niko na Trevor.
Mm.
Kama Dubai nilienda na Frank, Trevor akabaki Nairobi. Hivyo yani unauliza mtu unajisikia kwenda, kama hajisikia unaenda mmoja unaacha mmoja.
Okay. Okay.
Na ukiangalia kwenye hii industry, ni kitu gani ambacho labda kinakufurahisha sana? You're also part of the industry. Ni nini inakufurahisha sana kwenye industry yetu ya Kenya?
Kwa industry unaweza furahishwa na kila kitu, but unaweza furahishwa na ukose pesa. Sasa ukifurahia unakitafuta pesa, unafurahia ukitafuta pesa.
Saizi net worth ya Bradley ni how much?
Nini hiyo?
Net worth imefika ngapi?
Nyuma ya tent.
Eh, hutaki kusema.
Tukitoka hapa ndakujibu.
Okay, Brady.
Okay, acha.
Bradley. Oh, this is Liz from Rickney Entertainment. Bradley, what is one thing that you really want the most kwa hii mwaka yako yenye umeturn leo? Yenye umeturn.
Vile nimeturn. Vitu ni mingi, unaona? Vitu ni mingi. Kama nikikwambia sasa nafaa niko November nini Dubai. Ndio nafaa niende USA, ndio nafaa niende bado India. Unaona vitu ni mingi. Lakini sasa USA tunangoja, kama USA tunangoja visa huko kwanza.
And then what is one thing that you're most thankful for all the years zenye umeishi?
As in,
Nini uko most thankful for? Like nini una feel God amekufanyia kabisa?
kitu ya kwanza hiyo nashukuru Mungu amenitoa mbali. Unaona, yani unajua sometimes unaingia kwa simu yangu naangalia, hey, ni picha yangu ya kitambo, na ukiangalia sasa kuna difference, unaona? Ile kitambo aunge, hey, yani nakwambia kitambo ilikuwanga maisha ilikuwa down, lakini sasa maisha iko at least.
Okay.
Now because sahi uko kwa hii influencing industry, will you say it is something that you really wanted kitambo ama imekupata tu?
Mimi nilitokea, ukumbuke nilitokea kwa maandamano, hapo ndo nilitokea, na hivyo tuka maintain, nikatafuta, nikakuwa na manager Frank, hapo Frank akatokea, tukatafuta Trevor, tukakuwa hivyo hivyo, tunakaa hivyo kama brothers.
And then now the last question is, will you say kuna challenges zenye bado unapitia sahi? And then ukishajibu ya challenges, can tell someone pale mwenye anataka kuwa kama wewe atafanya nini?
Challenge zilikuwa mingi, kama as in kunaona kama kupata nguo ilikuwa shida, kupata viatu ilikuwa shida, lakini sasa hivi sioni kama kuna challenge ngumu. Challenge sasa sidhani.
Okay. Okay, Brady, what's one thing yenye una feel uja achieve and you would really, really want to achieve that?
Kwenda USA.
Kwenda USA. Do you feel like that will actually bring a great impact to your brand, to your career, and you, Bradley as a whole?
Kwa USA naenda kwa act movie, India naenda kwa act movie, hivyo tu.
By the way, tell us more about hiyo movie unaenda kuact Hollywood. Hata yani, hey Bradley, levels ni action movie ni gani?
Action.
Ni Hollywood.
Aha.
Okay.
Okay. Na najua Bradley, kuna warembo wengi sahii wako DM yako. Wale wenye kitambo vile ulikuwa uko celeb, uko unajulikana, hakuna mtu alikuwa anakudai. Lakini sahii warembo wako DM vibaya sana. How are you dealing with that? Because kuna mtu akwambia mimi nataka tu kuwa na wewe na kupenda vitu kama hizo.
Hizo unajua kwanza mi niko na simu tatu, kuna simu ya content, kuna yangu. Sasa hizo messages manager ndo anajibungu.
So wale warembo wanajibiwa, si Bradley anajibu, ni manager.
Kuna sometimes zenye najibu, kuna zenye manager anajibu.
Okay. Sawa sawa, labda tukimaliza, zungumza na Mulamwah, at least a message to him na mamaneja wako wenye wamekusupport kufika mahali umefika.
Mi kitu ya kwanza narudishia Mulamwah shukurani. Mulamwah ni mpoa, ni msanii anajituma, unaona? Lazima ajitume hivyo. Ndio maana tumekuja kumsupport kama ndugu yetu. Maybe hii ameweka show kama ya leo, unaona? Hata kama ameweka show, utapata next anaweka show kubwa, unaona? Na atachukua ma-influencer wote watakuja show, unaona? Aendelee kujituma hivyo.
Okay, sawa sawa Bradley. Thank you so much. Na hujaongelesha kina Trevor na Frank.
The managers.
Trevor na Frank inawaambia tuendelee tu hivyo na kazi na wasichoke. Tuendelee hivyo mpaka vile tuone vile maisha itatupeleka hivyo tu. Kwa asanteni.
Sawa sawa. Thank you Bradley.
Thank you.
Wish you all the best. Ukienda USA utubebe.
Sawa.
Aya, utubebe.
Atukumbuke.
Ndakuweka kwa suitcase.
Sawa sawa.
Okay, thank you very much.